Usitazame eti sijarudi na chochote. Ulikuwa unapitia maisha
Si hata chochote, yani Boskani huwezi elewa. Wacha tu nikwambie ukweli, nyumbani hiyo sirudi hata kama itakuwa nimesimamisha ile nyumba rumu mbili, already nishaanza kununua tu vitu tudogo juu nimeng'ang'ana venye nimeng'ang'ana hadi nimepata hiyo uwanja. Sasa nimeanza kununua vitu kidogo. Hiyo ndio nilikuwa nimejiweka ile nasema ndani ya miezi 3 nitaka nimemaliza, pia mi nirudi huko nitulie, juu pia mimi siku rahisi vile, ni ile tu juu ya shida.
Sasa Nandi, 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 kumeza dawa miezi 6 sio mchezo, na kitu kingine kurudi nyumbani kwa miezi 6 ukapona kwanza, ukarudi afya yako ikarudi kama zamani, ndo urudi Mombasa.
Unajua mimi sina nyumbani, hiyo wasema nyumbani, nyumbani, nyumbani. Shida kwanza wasema nyumbani, nyumbani, mi sina nyumbani.
Mtoto wako yuko wapi, Nandi?
Nitasema yuko na mama lakini si nyumbani, ni pale nimeweka na waangalia hapo, si nyumbani, kumaanisha hapo nikirudi na ni mimi nimeweka hapo. What do you expect?
Okay, Nandi, unampenda mtoto wako?
Of course nampenda, ndio maana niko huku kumtafutia.
Kama ana Okay, nipe nafasi kidogo. Kama unampenda mtoto wako na ndio unamtafutia Nandi, sasa mtoto wako asingependa kuona unarudi kwenye sanduku. Nitakwambia ukweli, kama chochote kitu katika hii dunia unachokilinda, unachokipenda lazima ukilinde, na kama kweli unampenda utamlinda kwa mahaba yote, kwa sababu bado endelea kumtafutia, bado ni mdogo. Nandi, naongea kwa uchungu, mama yangu ni mwanamke kama wewe ujue. Sasa basi, hakuna kitu kibaya kama kumwacha mtoto mdogo ni yatima katika maisha ya dunia, na bado umepata muda mwafaka watu kukuongelesha, ukajua wapi ambapo kuna makosa. Nandi, kivyovyote tunataka urudi nyumbani. Popote mtoto wako alipo ndo nyumbani. Hatutaki kuona tunakuja kuchanga sanduku hapa, mtoto aone sanduku ndio imeletwa, wakati tulikuwa tuna nafasi ya kukuambia mambo ya kukujenga na kurudi nyumbani. Hiyo 100 200, as long as uko TikTok hapa, shilingi 100, shilingi 200 ya kukula hutakosa, hautokosa. But using'ang'anie vitu ambavyo vitakutoa roho. Huyo kama Mungu ameandika Nandi, kama ipo ipo, kama ipo imeandikwa ipo katika maisha. Kama Mungu ameandika hakuna, hakuna. Usifosi kitu ambacho kitakutoa uhai. Usifosi kitu ambacho kitakufanya uingizwe kwenye sanduku, mwisho wa siku uache mtoto wako akilelewa na watu ambao hawaeleweki, akaja akadhulumiwa hata kiwanja kile ambacho umekihangaikia hapo Mombasa, mwisho wa siku kitanyang'anywa hata huyo mtoto wako, kwa sababu haukuweka misingi mizuri ya kukitazama. Kama Mungu amekuandikia kupata huyo mzungu utampata tu. Kwa sasa hivi ondokana na huyu mzungu uliokuwa naye ndani. Nandi, rudi nyumbani, alipo mtoto ndo nyumbani. Amekuletea ugonjwa, thank you. Na hapa sasa, na bado uko ndani ya nyumba, usiku anataka vitu, mchana anataka vitu. Usifurahie maisha Nandi. Huu ugonjwa ambao umeupata hautaki kufanya ngono every time, nakwambia ukweli, ngono za every haitaki hapo. Kwanza hauli vizuri, unakula kwa kujificha, vyakula vya afya hakuna. Hatutaki kuona unarudi nani, unarudi Nairobi ukiwa uko kwenye sanduku. Tumeshazika ya kutosha Nandi. Kila hatua unayoipiga katika haya maisha ni mafundisho kwetu. Kuumwa sio kufa, lakini sasa basi jiepushe na hicho kifo. Niambie unataka nini ili uondoke ndani ya hiyo nyumba. Chukua maiki.
Tena shindwa kuongea, yaani sitaki kulia eh. Sijui Boskani kama umekalia shida ungeelewa. Mara ya mwisho nilikuwa nyumbani ile wakati nilitoka, na ikuwa rahisi kwa, sitaki kutaja jina, wenye nilikuwa nafanya kazi, karudi nyumbani, ndio hadi ikafikia nikuje kutafuta.
Na niliahidi ya kuwa nitarudi nyumbani wakati nimesimamisha hata nyumba rumu mbili juu ya shida. Sitaki kutaja shida ya familia ama nini, si ati kwa kupenda kwangu nimekuja kufanya umalaya, sitaki kusema ama nimekuja ili kutafutia familia yangu. Unaona, mimi ndio chijwa hivi, hata waonge nini hivi, hata nikirudi, hata hiyo maji ya kunywa itakuwa shida kupata. Juu sasa nimerudi nikiwa mgonjwa, nimerudi nikiwapea shida, nimewapea bado mzazi naye atakuwa hiyo depressed.
Sasa tumia akili, tumia hii
Mi ni mgonjwa, yeye anafaa kunitafutia, hata kama najiuliza, sina hiyo nguvu ya, sina hiyo uwezo wa kumpa, nafaa kumpa mtoto wangu sahii juu wazazi nao ni wale wako very emotional. Nasema nafaa kumpa mtoto sahii na ndio nafaa kumpikia hao majani na hana hapo, si nyumbani. Unaona, ndio maana najidaizi nilivyo, nikasema wacha ning'ang'ane nikamtoe huko, afadhali huko, hata kama nafanya nini atapata kitu yake kidogo, majani hiyo anachuna pia yeye. Unajua hakuna kitu mzuri kama kukaa na nyumbani. Hapo venye waniambia vizuri, sasa rudi nyumbani, nyumbani, nyumbani pia.
Nandy, nyumbani ni nyumbani, hata kama ni nyumba inavuja. Nyumbani ni nyumbani, hata kama tunalala haulali magodoro, unalala chini. Nyumbani ni nyumbani, hata kama umelala njaa, lakini ni nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, mkataa kwao ni mtumwa. Nandy wa
Sawa, sijakataa, ndio maana nang'ang'ana pia mimi na uwezo wangu niko na hiyo nyumbani, ndio nimeng'ang'ana hadi hapo penye nilipofikia.
hauwezi kung'ang'ana. Nandy, naomba unipe masikio Nandy. Nandy please, huwezi kung'ang'ana na bado unaumwa. Unang'ang'ana kitu gani? Unang'ang'ana kitu gani? Hali yako si hali, hali yako ni dhaifu, hali yako si hali. Unang'ang'ana nini? Afya yako ni muhimu kuliko kila kitu kwa sasa hivi. Mambo ya kung'ang'ana yatarudi baadaye, afya yako ikirudi, na utang'ang'ana ukiwa tayari usharudi nyumbani. Hautong'ang'ana ukiwa bado uko hapo mwa hiyo hoteli na huyo mzungu na hakuna chochote kinachoendelea. Alichokujalia Mungu ndo hicho ulichokipata. Rudi nyumbani Nandy, utarudi nyumbani.
Sawa, nyumbani gani? Niipe nyumbani nikarudi nyumbani.
Mtoto wako yuko wapi Nandy?
Sitaki hata kuiongea.
Kuwa mwazi tu, nimekuja hapa tuzungumze. Mtoto wako yuko wapi?
Nimekwambia yuko tu mahali penye nimewaweka na mzazi, lakini si hiyo nyumbani. Nyumbani sijui wasema nyumbani pia mi natamani kuwa na hiyo nyumbani, lakini ninayo, yani natamani ndarudi niende niishi huko. Kwa nini? Juu kwa sasa ndasema ninayo jina, nina kiwanja, ndarudi nilale huko kiwanjani.
Sasa nimekuomba
Sijakataa, uamuzi wenu nimewasikia.
oh,
Kila mtu amenipea, amenipea, lakini na mimi najita mkutano, nasema sasa rudi wapi?
mama Nandy, ndo tumekuja hapa, nimekuja hapa na majirani wote wako hapa. Nandy, nakuuliza mama na mtoto wako wapi? Usinifiche.
Hao wako mahali nimewaweka, nawalipia nyumba huko.
Umewarentia mahali?
Eh.
Renti ni bei gani?
Ah, si bei kali venye wana rent,
Nandy, nataka ufunguke, kuwa muwazi, kuwa mkweli. Mficha maradhi mauti humuumbua, na mficha uchi hazai. Nandy, unalipa bei gani? Unawalipia bei gani? Renti ni bei gani?
Si bei kali. Ah.
Usijali, you never know. Ndo tunakuuliza haya mambo ili mradi tu,
Nalipia nne,
eh?
4,000.
4,000 kwa mwezi. Je,
Juu huko ni nyumbani, huko ni ushago, ushago si town. Pia nalipa yangu 8,000.
yani hapo ulipo unalipa 8,000 na nyumbani 4,000.
Ah, nina nyumba pia.
Ah, ah. Subiri, subiri kwanza. Yaani mtoto na madhe walipo unalipa 4,000 na wewe pia Nairobi pia una nyumbani kwako ambapo unalipa 8,000.
Eh. Ah, huku Mombasa.
Na hapo ulipo ni wapi? Ni kwa nani?
Tunaishi hoteli.
Ni kwa hoteli. Sasa.
Tulipoongea na Nandy mpaka leo kenye nimejaribu kuelewa na kushikia pia, tukisema tuna insist sana Nandy aende nyumbani, tutakuwa tuna mstress na hali yake alionayo afai kuwa na stress.
Kama kweli amekiri yeye ako na hiyo nyumba yake analipa 8,000, ni bora basi aende pale kwa ile nyumba yake, tuuguze Nandy pale kwake juu ujue pia sai immune system ya Nandy iko down vile shachapwa na TB. Hiyo changing of climate pia bado is too early na hizo medication hii pia yeye kusafiri na kuchange climate. Sasa Nandy, wacha tuende na gea yake angalau asikie nafuu na aone hatujamsukuma sana. Nandy kama ako na nyumba Mombasa, atoke kwa hiyo hapo, kwa hiyo apartment, kwa hiyo hoteli hapo mahali kuna baridi kali, kwa sababu ni karibu na beach. Aende kwa hiyo nyumba yake, tuuguze Nandy hapo kwake. Aambie tu huyo mbwana yake, wacha nijitoe kidogo nikaangalia afya yangu kinyumbani. Obvious ni mzungu, anajua sisi Waafrika tunakuwaga na mambo yetu. Amwambie tu wacha niende kwangu nikajiuguze, hata kama angalau mwezi mmoja ama miezi miwili nitarudi, lakini niko tu within Mombasa. Atakuwa pengine anaweza mwamkua basi Nandy ajitoe hapo aende tutamuuguza Nandy, tutakuuguza. Kuna vitu mingi unahitaji Nandy kwa maisha yako, unahitaji kula vizuri, unahitaji peace of mind, unahitaji utulivu. Hata umrudie Mola wako upate utulivu mpaka kuabudu. Kwa hapo pale ulipo Nandy, ni afya yako ndio na meza dawa, lakini unafanya hizo dawa hazitafanya kazi. Huwezi jiuguza na mwanamume ndani ya nyumba. Kuna siku analemewa na kuona pale, atataka kuambia naingiza kichwa tu peke yake, ama wacha nipige brush tu peke yake. Tunajua wanaume Nandy, na huyo si bwana ati ana ile utu sana na wewe, huyo ni boyfriend, hana imani na wewe vile, bado hiyo imani itakuja, lakini si kwa sasa. Nandy, tunakupenda, ndio maana tunakufuatilia. Kama tungekuwa hatukupendi, tungekuacha nayo shakombo litakalokuwa na liwe. Na ukiona watu zaidi ya tano wanakuongelesha kitu moja, toka Nandy, jitoe, endo kajiuguze. Jua ni watu wazima na wameyaona. Tumeuguza Nandy TB, tunazijua. Wewe ndo mageni nayo haya, lakini sisi ni vitu tunajua, ndio maana tunakwambia uweze jiuguza kwa boyfriend. Jamani, magonjwa ni kama vile mkiwa mumeoana tu mapema alafu muzae mapema, hatari pia uwapo katikati 40 inaweza isiishe ukaingililiwa.